Kujitoa kwa ukarimu zaidi siku zote za maisha yetu. Mwacha Maaskofu Janvier Kataka, mapadri, watawa na Wakristu walei, jamaa ya wana wa Mungu, Shalom. Amani kwenu. Tarehe hii ya leo tunaazimisha kutolewa kwa Bikira Maria mwenye heri. Azimisho hili linatukumbusha kuingia kwa Bikira Maria hekaluni akijitolea kwa Mungu kama mtumishi wake. Maria alipelekwa hekaluni na wazazi wake Yoakimu na Ana kufatana na nadhiri yao ya kumtolea mtoto wao kwa Mungu. Tulichagua siku ya leo kwa kubariki upya nyumba hii ya Mungu ya Paida iliyowekwa na Padre Gabriel Grison wa Moyo Mtakatifu, wale Moyo Mtakatifu wa Yesu, mapadri wa misionari waliotuletea Injili. Kanisa hii iliwekwa kwa ulinzi wa Mtakatifu Gustave. Baada ya kupewa uaskofu Pamulo tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 1938, Monseigneur Piérard alikuja kukaa hapa, akaifanya nyumba hii ya Mungu kuwa katedrali yake. Ni tangu hapa Beni askofu wetu wa kwanza akisaidiwa na wamisionari wa Assumptionisti wenzake aliweza kuunda kanisa letu la Butembo Beni. Kwa kutayarisha mapadri wa jimbo, alianzisha kwanza seminario ndogo hapa. Baadaye akikusudia pia kuwa na watawa wa kienyeji, alianzisha shirika ya mabikira wadogo wa Maria aliyetolewa hekaluni, PSP, Petite Sœur de la Présentation de Marie au Temple, pia na mafrera wa Assumption kufatana na uongozi wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika mwaka wa yubileo kuu ya mwaka wa 2000 tulitaja nyumba hii ya Mungu pamoja na ya Mbingi ko katedral kwa kurahisisha Wakristo wasioweza kufika Butembo kufanya pelerinage. Ndipo pale kunatokea jina la Kokatedral tunayobariki upya siku ya leo. Tumesikiliza neno la Mungu ambalo liturujia limetutayarishia kwa Ukumbusho wa kutolewa kwa Bikira Maria hekaluni. Injili inatuonyesha Yesu akisimama bado na makundi ya watu, hata mama yake na ndugu zake hawakuweza kumjongelea. Mtu mmoja akamwambia, mama yako na ndugu zako wanasimama nje, wanataka kusema nawe. Yesu akajibu yule aliyesema naye ya kwamba mama yake na ndugu yake ni yule anayefanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Jibu la Yesu linafunua kwamba ukuu wa Bikira Maria siyo tu kwani alimzaa kimwili, bali kwani alitimiza mapenzi ya Mungu maishani mwake mote. Jinsi Mtakatifu Agustino alivyofundisha, mbele ya kumchukua Yesu tumboni mwake, Bikira Maria alimchukua katika imani. Avant de concevoir Jésus dans son sein, la Vierge Marie l'a conçu dans la foi. Yesu anaongeza hivi kwa Bikira, sio tu jina la mama, lakini pia jina la mfuasi. Bikira Maria anaonekana hivi kama mfano wa kusikiliza neno la Mungu na namna gani inafaa kuliishi. Maria ndiye mfuasi wa kwanza wa Injili anayesikiliza neno na kulishuhudia kwa utii wa maisha. Katika somo la kwanza, Nabii Zakaria akihubiri kuhusu nyakati za Masia na hali yake mwenyewe, anaagua kwamba Mungu atakaa pamoja na watu wake na kuinuka katika nyumba yake takatifu. Nyumba hiyo ni mfano wa Bikira Maria, kwani alimchukua na kumzaa mwana wa Mungu. Kutolewa kwa Bikira hekaluni kunamaanisha nini? Kwanza kabisa, kutolewa kwa Bikira Maria hekaluni kunamaanisha ya kwamba Bikira Maria aliyeaminishwa maisha yake yote kwa Mungu katika sala, na pia ni yule aliyetayarishwa na Mungu kwa kuwa mzazi wa Mwokozi. Pia kutolewa kwa Bikira Maria hekaluni kunamaanisha utumishi wa Bikira Maria aliye yeye kama mama wa Yesu, hekalu la Bwana, yaani makao ya Mungu kati ya watu, hema ya mkutano kati ya Mungu na watu wake. Ndiyo maana Maria anaitwa tabernakulo au hema ya Agano Jipya. Kumbe kutolewa kwa Bikira Maria siyo hatua katika maisha yake, bali ni hali ya maisha yake nzima aliyotolea kwa Mungu kwa upendo. La présentation de Marie n'a pas été qu'un moment de sa vie, mais l'ensemble de sa vie tout entière Donnée et offerte par amour à son Dieu. Ni kusema Bikira Maria aliishi kwa ajili ya Mungu tu. Ndiyo sababu sisi kama Wakristu tunaomba kuishi maisha yetu nzima kwa matoleo, kama matoleo kwa sifa ya Mungu, yaani kuwa wakarimu kwa kujitoa. Ni kusema kwamba Bikira Maria aliyetolewa hekaluni ni mfano wa Wakristo wote, hasa watawa. Kutolewa kwa Bikira Maria hekaluni kunatimilika katika majitoleo ya mapadri kupitia upadirisho, katika majitoleo ya watawa kupitia nadhiri, na katika maisha ya Wakristo wote kupitia ubatizo unaotugeuza kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Jinsi Bikira Maria aliyetolewa hekaluni, nasi tumetolewa kwa Mungu kwa ubatizo. Ndiyo maana sherti kukumbusha wateule wa leo watakaopewa sakramenta ya ubatizo ya kwamba ya uthabitisho ya kwamba kwanza wamebatizwa na watakamilika leo katika uthabitisho ulio Pentekoste ya Mkristo. Watajaliwa Roho Mtakatifu na vipaji vyake saba. Watapewa nguvu na juhudi ya kuwa mashahidi wa Yesu Kristo, wenye kumtangaza sio tu kwa maneno, ila pia kwa mwendo na kwa matendo yao yote. Maisha ya Kikristo ni maisha ya kujitolea. Tuwe basi wakarimu kutoa na kujitoa sadaka ili Injili wafikie wasioijua bado, na ili wahitaji wafikiwe bila vikwazo. Ukarimu ni utayari wa kutoa katika uhitaji. Basi tukiiga mfano wa Bikira Maria, tujifunze kufungua roho zetu kwa Mungu, kuwa wasikivu kwa neno lake na kutimiza mapenzi yake. Na tufahamu kwamba Bikira Maria alielewa mambo yote aliyoishi au maneno yote aliyoaminiwa, sio kwa siku moja, ila alijua kumtafuta Mungu siku kwa siku, na aliweza kusema, ndimi mtumishi wake Bwana. Ndani yake Mungu kwa njia ya mwanaye ametufanya kuwa makao yake. Leo tumshukuru kwa kipaji cha Bikira Maria kama mama yetu, na tusali ili Maria aendelee kutimiza katika hekalu ya roho zetu utumishi wa Mungu aliyotimiza katika hekalu la Yerusalemu tangu utoto wake. Aendelee hivi kuwaletea watu wote neema ya wokovu anazotujalia mwanaye, ili mapenzi ya Mungu yafanyike, yeye anayetaka watu wote waokoke nao wapate Kujua ukweli. Tumshukuru pia kwa ajili ya kipaji cha mabikira wadogo wa Maria aliyetolewa hekaluni na kwa utumishi wao katika Eklesia. Tushukuru pia shirika la mafrera wa Assumption waendelee kuwa waaminifu kwa wito wao kwa namna sawa. Leo ni siku bora pia ya kumshukuru kwa kipaji cha watawa wa Contemplatif. Na wakumbuka hapa wa Moine Benedictin Sylvestrin na pia wa mabikira wa Orante wa Assumption walio hapa Beni na Butembo katika jimbo letu. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ukarimu wa Honorable Senateur Papi Machozi na wote waliotimiza kazi mbalimbali ili kwa katedrali hii ya Mtakatifu Gustavo iweze kujengwa upya na kuangara hivi. Mungu awabariki wote ili wasichoke kutenda mema, na mtu yeyote atakayefika kusali mahali hapa tunayosimika upya kama mahali ya pelerinage kwa mwaka huu mtakatifu mpaka siku 6 mwezi wa kwanza, siku kuu ya Epifani, ni mahali pa kufanya pelerinage. Kila mtu atakayekuja humu, Mungu amjalie neema anazohitaji kwa kukomaa kiroho na kiimani, sawa mti wa mkwaju wa kifalme, Palmier Royal, ulio mbele ya katedrali hii, ambao kadiri ulivyo mrefu juu, vivyo hivyo udongoni. Nasemeka hivyo. Nawaza ungali pale mbele, sema kadiri urefu wa juu na vile vile urefu wa chini. Tunatakia ile neema kwa kila mmoja atakayekuja humu kusali. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Ukaristia huu utusaidie kujitoa kwa ukarimu zaidi siku zote za maisha yetu, tukiiga mfano na fadhila za Bikira Maria, sawa vile imani yake, utii, unyenyekevu, upendo na hasa kujitolea kwa ukarimu. Tukitimiza mapenzi ya Mungu, tuwaletee wengine matumaini, hasa wale walioyapoteza, wenye njaa, wakimbizi wanaopatikana kati yetu, wagonjwa, wafungwa, wenye uchungu. Tukimtazama Bikira Maria mzazi wa Mungu, tuonyeshe basi heshima kwake. Tunaweza onyesha heshima hiyo kwa mfano kupitia kusali rosario, kujitolea kwa moyo safi wa Bikira Maria, kuvaa skapulario, kusoma litania za Bikira Maria, kufanya pelerinage jinsi Mtakatifu Alfonso Maria wa Liguori alivyosali, kiisha kumtumikia Mungu kwa moyo wetu wote maishani mwetu, tusharikie utukufu na heri ya wateule. Tukijitayarisha kwa siku hiyo, Tuwe wajenzi wa amani, wajenzi wa haki na mapendo. Ndiyo maana nikiunga sauti yangu na sauti ya Baba Mtakatifu Leo wa 14, ninaendelea kulaumu mauaji ya ndugu zetu pale Ntoyo, Biambwe na pembeni ya Buyenga, nikiomba serikali ya Kongo ionyeshe zaidi jukumu au mapashwa yake ya kukinga raia anayejikuta amesahauliwa. Siku kuu hii itufundishe siku kwa siku ibada ya kweli kwa Bikira Maria, yaani kuiga fadhila zake, kujitolea kwa ukarimu, tukiishi kwa ajili ya Mungu tu. Amen.